Tunakutana kila msanii anapata hiyo matatizo, na niseme ni matatizo kwa sababu ndio maana msanii unakuwa na watoto wa nje kama wachezaji wa kulipwa, wakija kwako kama wanachezea timu ya taifa. Kwa sababu gani? Wale wadada ukikutana na wenyewe wakikuwa na we kuna wengine anakuja anakupenda akijua kama huyu atanioa sasa, huyu anajua maisha yako we lazima utamuoa. Kumbe na wewe uko na matatizo, unasikilia vile ambayo utaenda utoboe. Sasa anasema ngoja nimwachie tupate tusae mtoto. Mara unajikuta makati uko naye mimba inashika, anapata mtoto. Sasa wewe makati anapata mtoto na wewe unikimbia, bado hujui utalala wapi, hujui pesa utapata wapi. Kwa sababu unajua wasanii jina inakuja kabla ya pesa. Alafu sasa kupata jina ni kitu kingine, na kubadilisha hiyo jina ikuwe pesa ni kitu kingine. Sio kila msanii ako na pesa. Kuna wasanii wanafanikiwa kupata majina, kubadilisha hiyo majina ya kuwe pesa ni kwa ngumu, kwa sababu wanashindwa kutunza brand yao, wanakuwa hawana, wanakuwa na management. Management ndio watu ambao wanaweza wakasemea heshima yako, kujua kwamba we unatakiwa ulipwe namna gani. Najua mimi mwenyewe siwezi kujijua mwenyewe kwamba nikikuja kwenda kuchekesa pahala ama kufanya nini ninapata shilingi ngapi. Siwezi kujua nikwambie unilipe shilingi ngapi. Lakini management kwa mfano sasa hivi ukitaka kunitafuta mimi lazima uzungumze na management. Management ndio anaweza wakasema huyu anatakiwa alipwe shilingi fulani, ndio tunapata pesa. Sasa wadada na wenyewe hawawezi kujua kama wewe kwa makati ile ulikuwa bado. Na kwenye sanaa yetu ukioa unapoteza sanaa. Kwisa habari yako. Ukioa, ayayay, kwisa habari yako. Unajua kwa nini kwisa habari yako? Kwa sababu huwezi kwenda kuchekesa ukapewa pesa makati bado hujajulikana. Utaambiwa fanya kiasa ujitasangaje. Makati unajitasangaja pale si ni bure. Huku mwanamke anaumwa huku nyumbani atakuelewa kweli? Na bado ajala na ana katoto kanaumwa usiku anatakiwa kamese dawa. Wa akule na wauna hata shilingi 10, umeambiwa kuja uchekese ujitasangaje. Kuna msanii mmoja mkubwa mwenzangu tu, lakini sitaki kumsema. Kuna kipindi nilikaa nezimika bila kuonekana kwa hewa mwaka 8. Akaniambia kuja kwangu uchekese, uje uigize tukarekodi Bagamoyo. Kulala nyumba ya matusi nani guest takulipia mimi pale. Alafu nauli ya kwako. Kula mchele yuko hapo na maharage, uigize bure, pesa ya kukulipa sina. Lakini ukionekana na mimi utakuwa utarudi tena hewani. Kama unataka kuja, kama hutaki kaa. Ameniambia hivyo. Nikarudi nikaumia, nikasema kumbe mimi sasa nipotea, ndio maana. Nikaendelea na rekodi na post, na rekodi naendelea na mtandio tu. Ndio nikapata sasa, nikapata chafu sasa pale pahala ambaye niko sasa kwenye jaa.
Bana,
Na mambo inaendelea sasa hivi, mkate inapatikana kama kawaida.
safi sana. Masai, nataka tumalize, lakini nataka tumalize na hili. Kwa sasa hivi kwanza nyie mna ushirikiano na wasanii wa muziki. Huwa mnakutana mnapiga story?
Sana. Tunakutana tunatonga mastori na sema tuna inategemea ni mwanamuziki gani. Sababu mpaka watu mpaka wa kupiga ngumi tuko nao marafiki. Kama mimi na Dula Mbabe tunakaa tuko Chanika hapa pamoja, nakaa hapo Chanika mwisho, mimi nakaa hapo Singisiwa. Na bado kuna Ibra Class, bado niko naye pamoja. Au ni wangumi na wanamuziki pia tuko nao kwa pamoja. Ben Paul ni rafiki yangu, ukitoka hapo Nei wa Mtego ni rafiki yangu, ukitoka hapo ukikuja wanamuziki ni wengi sana ni rafiki zangu ambao tuko pamoja pamoja, kina wale wakina wasanii wa siku ya mwaka nyuma kidogo, kina Matonya, Tumbulo, wale walikuwa wote tuko pamoja. Hao wakina Ferusi tulikuwa tuko pamoja, tunazunguka pamoja kwenye matamasa mbalimbali, kina hoteli na wenyewe sijui pale ambao wanaenda. Najua hatujui tu watu wanaamua kuzi, wengine wanaamua kuacha kidogo muziki. Na hata Diamond tukikutana makati naenda Wasafi kule, ni safi, tuna ni masitori tunapiga mzuri.
Panapotokea matatizo kama yanayojitokeza duniani, unavyosikia skendo kubwa zinatokea kwa wasanii wakubwa kama unavyosikia kwa Diamond aliyotokea hayo, nyie kama wasanii ambao mna matarajio ya kuwa nyota kubwa, nini ambacho labda mnapata hisia gani baada ya kutokea issue kama hizo?
Matatizo ya mafuta. Matatizo ya mafuta kwa wanasema kwa Didi.
Kwa P. Diddy.
Najua hii mara nyingine unaweza ukakuta kwenye ukisaa kukua maarufu sana, Kuna maneno mingi sana inaweza ikasemwa. Sasa mimi nasindwaga sana kuweza kusema ni kwa moja kwa moja kitu ambaye inasemwa kuhusu Diamond Platnumz na Didi kuhusu mafuta. Siwezi kusema sana kwa sababu najua watu ukisafika pahala fulani watu wanaweza kusema vitu mingi sana kuhusu wewe. Na unajua mimi sina vile ambaye nasema hapa. Ukikuwa maarufu watu wanakata kaneno moja. Kwa mfano, nilikuwa nasema hapa kwamba msanii ukioa unapotea. Ukauliza ni kwa nini unapotea, nasema mpaka ukue kwanza unaweza kuwa kamili na jina yako na unaingiza salio, ndio sasa maisha yanakaa vizuri, ndio uoe. Kwa sababu pale mwanzo unaitwa pale ukachekese bure, ukafanye sanaa bure, huku ukikuwa na mwanamama kwa boma akiumwa atakubali? Hauna pesa. Lakini wanakuja wanakata hiyo kama maneno, msanii ukioa kwisa habari yako, wanatumia hiyo. Msanii ukioa kwisa habari yako, msanii ukioa kwisa habari yako. Na watu wakisikia hiyo wanaanza chini, kivipi, kivipi, kivipi? Tayari wanakuwa ni kuchonganisha na watu. Ndio maana Diamond Platnumz mimi naamini hawezi kubali kutunza spika mwaka yote na ikuje ipasuke ukubwani, kwa sababu ya kufutafuta pesa. Kama ni pesa anayo. Sasa ukae na spika yako kwa mwaka yote ikuje ipate matatizo sasa hivi ukubwani, sio kweli.
Kwa hiyo tuseme Masai, tuseme kwamba hii ni kwa sababu kapanda juu ndio maana wanaamua kumpa maneno tu hayo.
Ndio, kwa sababu ukiwa na mti una matunda, majiwe inakuwa inatupwa tupwa sana, inatupwa hapo. Sasa mafuta, unajua ukianza kuuliza hiyo maneno, kwa nini ukijiuliza haijamkuta msanii mwingine? Kwa sababu ile ndio mkubwa zaidi, ndio maana hii maneno,
Lakini wenyewe wamesema kwamba alienda kule na mwenyewe kwenye interview yake akasema niliingia, lakini kilichofanyika siwezi kukizungumzia.
si ndio? Inawezekana ikawa ni kolabo kubwa ambayo tunaweza tukaja kuona pembeni anakaa Chuck Norris kwenye ndege ama helikopta, huwezi kujua kwenye video. Maana yake yule ni mvua ya mawe. Akija kutoa nyimbo yake kama Titanic, utasikiri meli ya utasikiri treni ya umeme. Na ndio maana akasema tuwe asiwezi kusema hiyo maneno. Wewe unasikiria inaweza ikatokea ile, mbona akaanza kusema na akakatisha hiyo maneno, si angenyamaza? Unasikia angesema hata kidogo. Yule enasema ile ana maana yake. Tunatakiwa tuongoje tuone, mwisho utaona ataachia muziki moja na wote watasangaa, watashindwa kusangaa.
Masai, nini kinawakuta wasanii wakubwa Tanzania kinachowakuta mpaka wanakuwa na skendo za ajabu ajabu? Kwa mfano kama Harmonize tumeona aliachana na mpenzi wake Kajala akawa yupo na Pushi Queen, lakini sasa hivi tumesikia wameachana na Pushi Queen sasa hivi na wamerudiana Kajala.
Najua hii maneno ni kwamba kila mtu kwa dunia hii anakutwa na hiyo maneno, kila mtu, lakini tatizo inakuja pahala moja. Ukikuwa maarufu ndio wewe unakuwa unaonekana kwamba hii maneno inatokea sana. Kwa mfano mtasangaji, unaweza ukashangaa wasanii wakakufa watatu kwa wiki. Wakikufa wasanii watatu kwa wiki utasikia wasanii sasa hivi wanakufa ni kwa sababu wanajulikana. Ukiingia mtaani kuna watu wanakufa sana, lakini unashangaa watu mtaani wanakufa hata watu 10 kwa wiki, lakini hawasemi kwa sababu hawajulikani. Wasanii wakikufa watatu kwa mwezi utasikia wasanii wanakufa sana. Na Kajala akiwachana na Harmonize, fasita watu wanajua, wanaona mbona ni mwache yule akamchukua yule, lakini mtaani kuna watu wanawachana kila baada ya masaa matatu mtu anawake 8.
Masai, maneno ni mengi sana ambayo natamani tuzungumze, lakini kutokana na muda na pia na majukumu ulionayo sasa hivi, wewe ni mheshimiwa bwana, kwa sababu unagombea nyumba ngapi?
Mimi sasa hivi na kuna nafasi ambayo nagombea kwa nashindwa kusema kwa sababu inakuwa kama ni surprise.
Yeah, surprise.
Ndio tumsubirie kwa sababu sasa hivi bado mimi ni kiongozi na nisaandika barua ya kukaa pembeni kwenye uongozi wa kwenye chama, sishughuliki tena hiyo, siendi tena na hiyo maneno hii majusi niandika kwa sababu nataka kugombea na mimi ni mgombea na watu wananiunga mkono sana, na imani nitashinda kwa kishindo kubwa sana, ili niweze kuonesha ushirikiano mkubwa sana.
Tuisubirie. Naam.
Wakati hiyo hiyo Mama Samia Suluhu Hassan daktari akiwa mtano tena, na mimi nikikuwa hapo kwenye hiyo mtano hiyo, ili nishirikiane naye mama yetu.